Sawa, straight out kutokea Kitangili, maeneo ya roundabout. Hii hapa ni Kodi ya Mtaa once again, ladies and gents. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga stories zile zote ambazo zinaendelea mtaani. Kuna washikaji zetu mtaani, si unajua wana talent zao alafu wamezificha. Sasa sisi kitu ambacho hatutaki ni kuficha hizo talent. Tunachohitaji ni kuzionyesha kwa watu. That's why niko hapa Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi. Big shout kwa ambaye all day tuko pamoja, all time tuko sawa. Umeshatufollow kwenye page yetu ya Instagram, enda kama news update, lakini pia asante kwa ambaye umesha subscribe on YouTube. Enda kama news updates hivyo. Sasa leo nimekuja kupiga story na mwanetu Mkiza HBC. Huyu jamaa kaachia ngoma yake ya Soga tu.
Ears on focus.
Ameniambia nikifika hapa nimcheki kwenye simu eh. Oa, we mzee.
Oi kaka, niambie mwanangu.
Inakuaje?
Fresh kama kawa.
Tuko maeneo ya Kitangiri hapa roundabout tumefika mwanangu.
Mwanangu, nishakuona miko natokea hapa juu.
Uko wapi? Mbona sikucheki?
Nishakucheki kitambo mbona.
Ah, okay, sawa sawa sawa, nishakucheki mwanangu.
Dakika 0.
Inakuaje mzee? Kama kaa.
Fresh kama kawa. Good day.
Vishe vipi? Karibu sana mwanangu.
Fresh kabisa. Asante mwanangu.
Wanakuita Mkiza HBC.
The one and only genius.
Au sio? Umeachia Soga Mbele sasa hivi.
Yeah.
Nipe sababu ya kuachia Soga Mbele haraka sana.
Sababu ya kuachia Soga mbili. Kwanza Soga ni series as I told you.
Yes.
Last time tumefanya interview nilikwambia Soga ni series na Soga ni freestyle sessions ambazo nazifanya mimi. Kwa kila mwaka tunakuwa tunaachia soga moja baada ya nyimbo zingine, ukiachana nyimbo zingine ambazo tutakuwa tunatoa, tutakuwa tuna soga moja lazima tutakuwa tunaachia. Sio maana yake ni kwamba sio kwamba ni soga moja, hapana, zinaenda kama series. Sasa hivi tuko soga ya pili, nadhani Mungu akitujalia uzima 2025 tutakutana na soga ya tatu.
Oh, noma kabisa. Sema nikupe hongera mwanangu. Soga tatu, Soga Mbele hii mwanangu mzee. Nimesikiliza mzee usiku mzima mpaka mwanangu Daizi akawa ananiambia, "Oya, mbona hiyo ngoma ui stop yani kila saa?" Nikasema, "Da, jamaa katumia akili nyingi sana."
Yeah, hiyo.
Mtu ambaye hajaisikiliza mpaka sasa hivi Soga Mbele, una kitu gani cha kumwambia kwamba akiingia mule lazima atakuwa excited?
Kwanza soga imebase kwenye maana halisi ya soga. Soga ni hadithi ambayo ina ucheshi ndani yake, lakini ukiacha ucheshi kuna mafundisho fulani tu ambayo atakuwa ameyakosa mpaka sasa hivi kama hajasikiliza soga ya pili. Kwa hiyo cha msingi afanye kuingia kwenye digital platform yoyote, aende akastream, akaangalie YouTube, Boomplay, Audiomack, alafu kuna Spotify na yoyote kule ambapo anajua anaweza kusikiliza mziki.
Sasa niambie sasa. Ulikuwa kwenye moment gani wakati unaandika ngoma hii hapa? Na why imekuja mzee?
Bwana bwana.
Nakushikia.
Okay, sawa. Bwana Soga bana, kwanza naweza nikasema kwamba katika rappers ambao wameamua au wamechagua kufanya freestyle session ngumu ni Mkiza of course.
Why?
Kwa sababu Soga bana, yani kitendo cha kuita soga manake lazima ubezi kwenye maana halisi ya soga. Kwa hiyo ni ngumu sana kuandika soga au kufanya soga. Na kwa sababu lazima kuna vitu ambavyo itabidi watu wafurahi kwanza humo, lakini pia lazima kuna ujumbe ambao unahitajika uwepo. Kwa hiyo kwenye kufurahi huko lazima kuna ujumbe. Kwa hiyo ni ngumu sana of course, lakini kwenye moment ambayo ilisababisha niandike soga ni kwenye hali tu ya kawaida. Kuna soga inapatikana mtaani, mtaa una soga na kuna stories za watu ambazo wanakuwa nazo. Sasa cha msingi ni kutafuta, ni kuwa na wazo, lakini pia kuunganisha mawazo ya watu wengine, washikaji wengine, au kwenye vitu gani ambavyo umeweza kukutana navyo, unaunganisha pale unapata soga. Lakini ni ngumu sana kufanya soga of course. Ni rahisi sana kufanya freestyle session yoyote hizo ambazo wanafanya wengine, ni rahisi sana, lakini naamini this is going to be unique na sidhani kama kuna rapper mwingine atafanya kitu kama hii.
Nakubali mzee wangu. Soga 1 iliibiwaga ile. Nakumbuka vizuri sana tukapiga story nini, Yuzzo Mwamba aliichukua bila mamlaka yako, au sio? Sio kwamba nataka kurudisha story ile, ila kitu ambacho nataka kujua ni kwamba baada ya kupiga interview na wewe, kuna lolote ambalo lilitokea, labda alikucheki maybe, au kuna issues zozote ziliendelea baada ya pale?
Bana, alinicheck Yuzzo of course. Sidhani kama itakuwa ni vizuri kuplay baadhi ya voice notes. Sijui kama ni vizuri kuplay.
Sema nini? Tunatumia hizo voice notes tutazicheki, I don't know.
Okay, sawa, sawa.
Yes.
Kwa ndo hivyo of course mara mwisho tumeongea, lakini ni design kama Mwamba ameni block, lakini ni hivi mwanangu Mwamba, kama unasikiliza hii hapa. Mkiza ni genius of course. Na kama umeamua kuiba, mimi mama alishasema of course, wanaoniibia hizi verses watukane, niwape magari bila leseni, niwache wakagongane huko. Kwa hiyo fresh tu, mimi niko fresh. Wewe ni unblock, maisha mengine yaendelee.
Nakubali mzee wangu. Tuendelea kumwamini producer Eddie kwenye midundo kama hii hapa Soga ni vitu kama hivyo. Why tunamwamini producer Eddie zaidi?
Kwa nini Eddie? Eddie kwa sababu moja.
Nadhani kila msanii kuna producer ambaye huwa ana link nayo na anafanya kazi vizuri. Mfano ukimwongelea Diamond utamwongelea S2Kizzy, Zombie, ukimwongelea Mario utamwongelea Aba, ukimwongelea Roma utakuwa unamuongelea Bin Laden of course.
Bin Laden, Bea pia.
Kwa hiyo mimi na Eddie yeah, na Bea, lakini sana sana tunasema ni Bin Laden of course.
Bin Laden, Tongwe Records.
Yeah, Tongwe.
Respect.
Lakini mimi na Eddie kuna link ambayo tuna link. Kuna midundo ambayo anajua kabisa kwamba nahitaji na kuna vitu ambavyo nahitaji kwenye mziki wangu unaofanya viweze kuwepo.
Yes.
Kwa hiyo ndo maana mara nyingi au production nyingi, nyimbo nyingi nakuwa nimefanya na Eddie.
Kitu gani kimekuwa excited sana baada ya kuachia hii Soga Mbili kwako? Yaani ukutegemea kabisa yani.
Kitu ambacho sikutegemea ni aina ya mapokezi kwa watu of course. Unajua mara nyingi au wakati nafanya soga moja na wakati nazungumzia bana soga moja imeibiwa au soga moja imeibwa, sio imeibiwa, imeibwa. Watu walikuwa wanafikiria kama utani kwamba jamaa, wengi wanafikiria kwamba jamaa usingeweza kuandika hivi. Lakini kitendo cha kuja soga mbili na inakuwa ni kali zaidi ya soga moja, hicho ndio kimefanya niwe excited. Watu wanakuja wengi sana hasa kwenye kule TikTok of course. Wananiambia bana nyimbo ni kali, nyimbo ni nzuri, nyimbo imeenda of course. Hata views zake numbers zimekuwa nyingi. Imeniongezea numbers upande wa YouTube, lakini pia kule Audiomack numbers zimekuwa nyingi sana kwa watu ambao wameisikiliza ile ngoma, na ni ngoma ambayo hutaki kusikiliza mara moja na uwezo ukasikiliza mara moja of course.
Nakubali mzee wangu. Nani ambaye ni mentor wako? Yaani kabla ya kuachia ngoma lazima yeye aisikilize kwanza, aipitisha kwambie bana hii tunaondoka nayo. Nani ambaye unamsikilizisha sana magoma yako?
Mwanangu na watu kama watu wanne hivi kama sio watano. Wa kwanza ni mwanangu anaitwa Elish, bro Elish of course. Ali ambaye ni label mate wangu pia, huwa ni mtu wa kwanza nikimaliza kurekodi nyimbo ambayo ni demo huwa namtumia, namwambia msikiliza hii hapa ngoma vipi, tunatoboa tuitoe au kuna marekebisho yapi. Lakini kuna mwanangu ambaye anaitwa Michael Shija. Kama umeangalia soga mbili, kuna jamaa alikuwa anapiga piga naye story najaribu kumuelezea. Mara nyingi pia ni mtu ambaye huwa anasikiliza, huwa anamtumia bana, sikiliza ngoma hii, tunafanyaje, tunaenda au hatuendi. Ni moja kati ya watu ambao huwa wana complain sana. Yaani ukizingua kidogo akawahi kukwambia kabisa kwamba bana hapo umezingua. Lakini kuna mwanangu pia anaitwa Ndauka Isa. Lakini kuna Zain HBC9 pamoja na Resi. Waga ni watu ambao waga nawasikilizisha sana. Kwa hiyo saiko yangu ni kama watu tano hivi ambao pia humo kuna watu kama nimetaja females wawili of course, wanawake wawili, lakini wengine wabaki kwa tatu, wanne ni male ambao huwa wanasikiliza na wanatoa suggestion zao kuhusiana na ngoma ambazo wanazitoa,
Okay, sawa, nataka kumsikia msanii ambaye unamsikilizisha ngoma zako sana kabla ya kuachia. Msanii.
ambayo yuko mainstream. Bwana bwana bwana, huwa moja kati ya vitu navyohofia baada ya soga moja kuwa imeweza kuibwa, huwa sasa hivi situmi sana sana demo kwa msanii ambaye yuko mainstream, hasa msanii ambaye anafanya rap kama mimi ambavyo nafanya. Kwa hiyo simtumii msanii yote, lakini
Kikubwa ambacho unahofia ni kwamba utaibiwa ile content yako au utaibiwa.
ni ngumu sana kuja kumwaminisha mtu kwamba content imeibiwa unless mtu ambaye anakujua au anajua uwezo wako ndio anaweza akaamini kama content imeibiwa, lakini mtu ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza hawezi kuamini kama umeibiwa content. Sasa ikitokea ameiba msanii ambaye tayari yuko kwenye mainstream na ana jina, ni ngumu sana kumwaminisha.
By the way, huyu jamaa ni teacher by professional. Hivi kwanza nataka kujua ikitokea sasa hivi umetusua au walimu utaubwaga kama alivyofanya mwanao Roma.
Kwenye muziki. E bana, ukitoboa kwenye mziki kwanza unahitaji branding. Branding inahitaji usionekane. Moja kati ya vitu ambavyo kwenye branding hutaki kuonekana onekana ovyo, si ndio? Lakini kwa sababu ukionekana onekana pia kuna shows zinaweza, kuna maokoto unaweza ukakosa, kuna watu wanakuona kila siku. Sasa walimu ni wito na unaonekana of course nimesomea, ila utabaki kwenye vyeti.
Walimu ni wito, lakini professional pia umesomea
Utabaki kwenye vyeti, tutaenda kwenye branding, tutaenda kwenye branding na tutaachana na kuonekana onekana kila siku of course. Moja kwa moja jibu linaonekana kabisa kwamba bana da, wanafunzi wangu watanisamehe. Watanisamehe kwa kweli.
na atakumisi sana.
Watanimisi sana.
Kitu ambacho nakipenda kingine, wewe ni underground ndio tunakubali, lakini ngoma zako unazipa sana video. Nimeangalia Mungu Nikopeshe Pesa, bonge moja la video, Mungu Nikopeshe Pesa remix hiyo hapo. Lakini pia Soga Mbili, bonge moja la video imetulia, yani video inaongea yenyewe, utaji kuongea sana, au sio? Nani ile Mungu Nikopeshe Pesa alishuti nani ile?
Ameshuti Young Genius, wakati soga ya pili ameshuti JT Direct.
Huyo Young Genius anafanya kazi
Yuko kwa Director Forex pale, watu wa pole.
Forex, huyu ambaye anafanya kazi na kina Mondi nini?
Yeah, na kama umeangalia Komasava remix pale,
Ah, noma sana. Yeah, akapiga mwenyewe jamaa.
jamaa amehusika. Ukiangalia pale mwishoni pale kwenye watu ambao wamehusika kwenye video ya Komasava hii, utakuta pale jina la Young Genius pale. Kwa hiyo Young Genius ndo alihusika kwenye kushuti Mungu Nikopeshe Pesa remix.
Mungu Nikopeshe Pesa remix ilichukua kama bei gani hivi kwa haraka haraka?
Mungu Nikopeshe Pesa remix sio chini ya milioni 1.5.
Ah, bana.
Huwezi amini.
Watupange.
Lakini kwa gharama kwanza sijashuti Mwanza. Of course nipo Mwanza na sasa hivi tunafanya shooting ambayo ni Mwanza. Tunafanya kipindi tukiwa Mwanza. Lakini gharama za kusafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam kuweza kushoot, shooting imeshutia Dar es Salaam. Gharama za director mwenyewe Young Genius zilikuwa ni gharama ambazo ni kubwa kidogo, lakini
Tuambie bei sasa. Yaani sisi tunasubiria bei hapo muda wote. Tuambie bei.
niseme kwamba director akachukua kama 700, 700.
700,000 hiyo.
Yeah, yani hiyo ni ya director, lakini kwa kuna mavazi ambayo ilibidi tuyakodi kwa ajili ya kuvaa kwenye shooting, lakini kuna location ambazo zilibidi zilipiwe. Kuna kanisani tumelipia, lakini kama umeangalia Mungu Nikopeshe Pesa remix, kuna nguo ambazo Brother Ali alikuwa amevaa pale kanisani ambazo ni kama za kitumishi fulani. Zile nguo bana tuzipata kwa kuzilipia pia. Na kitu kingine ambacho kilisababisha gharama iongezeke ni gharama ya kuzunguka tu mle ndani, yani kuzunguka kwenda location, kwa maana tulikodisha gari kwa ajili ya kuweza kufika location kwa wakati. Kwa hiyo gharama zinafika kama milioni 1 na nusu hivi na naelekea milioni 2. Na gharama ukizingatia na gharama za kukaa Dar es Salaam kwa muda huo ambao tulikuwa tunaanza project mpaka tunamaliza. Kwa sababu ni project ambayo tulifikia kukaa sehemu sio, yani sio kwa mtu, tulikaa lodge of course, na ilikuwa kidogo ina gharama. Kwa hiyo ikasababisha gharama inafikia gharama hiyo.
Okay, sawa. Mungu Nikopeshe Pesa lengo lake ni kwamba siku ukifa utapeleka hela, si ndio eh? Sasa hebu niambie, hili ni swali la kizushi na kuacha nalo. Ikitokea labda siku moja before hujafa umepata labda taarifa kwamba bana kesho utadedi, kitu gani ambacho utakiweka sawa au ungeamua kukibadilisha kabisa kwenye maisha yako?
Bwana, ikitokea kwamba nitadedi kwanza nikitambua hilo jambo, mimi nitamwomba Mungu anisamee kwa dhambi zote ambazo nimezifanya, ili napoenda huko, kwa sababu hatujui tunaenda wapi, ni enjoy tu maisha bwana.
Nakubali bana, ni kodi ya mtaa all the way kutokea Mwanza, Rock City ndio tunatokea sisi Wanyamwezi, au sio? So asante kwa wewe, all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Behind the camera ni mwanetu anaitwa Dice TZA, behind the camera ndio yuko hapo na anafanya yake as always. Hana kazi mbovu, au sio? Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi. Tuendelee kufuatiliana Instagram pia, anatumia hivyo hivyo. See you next time, man.